Tukiacha hayo, tukizungumzia Simba yetu, unajua Simba mara hii tumepata timu nzuri, ni tumepata timu ya vijana. Jana nimeangalia mechi ya Al Ahly ya Misri pamoja na Zamalek, nimeiona taswira ya wachezaji kama wa Simba. Umeona? Yaani kuna mchezaji huku pembeni yule wa Zamalek unamuita Zizo. Zizo. Yaani ni mchezaji ambaye ana spidi na anapiga cross. Yaani amenionyesha uwezo kama wa Edwin Balua. Akichukua mpira anakimbia nao anatoa cross. Lakini pia kama Edwin Balua. Kwa hiyo mimi naamini kweli vile. Mimi naamini msimu huu tumepata timu nzuri yenye vijana ambayo tunaamini tutafika mbali. Lakini jambo jingine tunashukuru kocha wetu. Kocha Fadlu David ni kocha ambaye ana mbinu nzuri, lakini pia amepata vijana ambao wanafuata maelekezo yake. Unajua nimemsoma Fadlu David, hata mimi ndani ya nafsi yangu nilimpa mechi tatu. Unajua baada ya mechi ile ya Al Ahly Omdurman tukacheza mechi zile za ligi mbili, nikasema bado, kwa sababu Simba hii ina asilimia 80 ya wachezaji ambao sijawazoea, lakini benchi la ufundi pia nalo sijalizoea. Nikasema ndani ya nafsi yangu, sikumwambia mtu hii, mechi tatu Fadlu David nitajua ubora wake na nitajua ubora wa timu yetu kwa ujumla. Nikaweka mechi mbili za Al Ahly Tripoli nyumbani na ugenini, lakini pia mechi nyingine nikaiweka mechi ya Azam. Nikasema katika mechi hizi naenda kusoma mbinu za kocha na mechi hizi naenda kusoma uwezo wa wachezaji. Lakini amenionyesha katika mechi zote tatu ambazo ametumia mbinu ambazo wachezaji wake wamezikamata na wamezifanyia kazi. Tumecheza mechi ya kwanza ndani ya dakika 70 ile, kama umeangalia 70 au 60, Simba 1-0. Kocha alifanya mabadiliko kuwatoa viungo, akaenda kuweka mabeki, akamuingiza Kijiri, akamuingiza Okejepha, umenelewa, akamuingiza Karaboue, umeona, ili timu malengo yake ni kuzuia dakika hizi 25 zilizobaki, dakika 20 tusifungwe, na kocha akawini. Tukarudi hapa baada ya dakika kama 70, baada ya Simba kupata goli 2-1, umeona, kocha akafanya yale yale aliyofanya kule Al Ahly Tripoli kule Libya, akaingiza, akatoa viungo washambuliaji, akaingiza viungo wakabaji pamoja na mawinga wakabaji na mabeki ndani ya dakika 75 ili tulinde ushindi wetu wa 2-1, na kilifanikiwa. Lile goli la Edwin Balua lilitokea kama zali, lakini kocha mbinu yake ni kwenda kulinda magoli haya mawili kwa moja ili timu isonge kwa hatua fuata. Lakini pia mbinu zile zile amezitumia katika kikosi cha Azam. Baada ya kushinda goli 2-0, akaanza kutoa baadhi ya wachezaji viungo washambuliaji, akaika mabeki na wakawini. Kwa hiyo sasa unamuona kocha ambaye anapotumia mbinu zake na kuwapa wachezaji, kwanza habahatishi, lakini pia wachezaji wanamaki zile mbinu. Kwa hiyo unamuona ni kocha ambaye sasa mimi nimemvulia kofia, lakini hapo mwanzo ilikuwa bado sijamuelewa kocha wetu kwa sababu ya timu tulizocheza nazo, lakini na pia na mbinu ambazo anazozitumia. Lakini kwa hizi mechi tatu zimenitafsiria ni kocha wa aina gani. Kwa hiyo mimi nasema sisi mashabiki kilichobakia ni kumuunga mkono kocha wetu pamoja na timu, na tutaona mengi tu mazuri yanakuja.
Sawa, Uchebe, bwana, dirisha la usajili ili kubwa baada ya kufungwa kuliibuka stori kubwa sana za husisha Elia Mpanzu kusajiliwa na Simba. Siku ya mechi ya Simba na Al Ahly Tripoli, Mwamba akaibuka uwanjani akawasalimia huku akivaa t-shirt ambayo jina imeandikwa Mpanzu yenye logo ya Simba Sports. Ni kwamba usajili wa Elia Mpanzu tayari umekamilika?
Elia Mpanzu tulimsajili kabla ya dirisha la usajili alijafungwa dirisha kubwa. Lakini Elia Mpanzu alikuja kuomba uongozi wa Simba, kuja kuomba akafanye majaribio timu ya Genk ili akabahatishe bahati yake. Lakini Elia Mpanzu baada ya kuomba uongozi wa Simba kwenda kufanya majaribio kule Genk, timu ya Genk inamhitaji, akasema kama umenipa majaribio ya mwezi mmoja, Simba hatuna kinyongo, viongozi wa Simba hawana kinyongo. Wakamwambia nenda, kama utafuzu basi wewe kachezee huko na sisi roho yetu itakuwa nyeupe, lakini kama ukufuzu tunakuomba urudi katika klabu ya Simba uje uchezee Simba. Kwa hiyo Elia Mpanzu akaenda kufanya majaribio, na kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, Elia Mpanzu alifanikiwa majaribio yake, alifuzu, lakini Genk walitoa mshahara mdogo.
Baada ya kutoa mshahara mdogo pamoja na kukata makato, akarudi kwa viongozi wa Simba akamwambia, bwana, mimi nimepewa mshahara huu, lakini kodi ya maji, kodi ya umeme, kodi ya nyumba natakiwa nijilipie mwenyewe, na ukiangalia na kodi ikiingizwa hela kwenye benki wakikata inabaki shilingi milioni 45. Je, mnasemaje? Mo akamwambia mimi nakuongezea milioni 5 iwe 50, njoo uchezee Simba. Kwa hiyo Elia Mpanzu sio kama Kafeli Genk, mshahara aliompa ni mdogo, kwa hiyo akaona aje Simba. Elia Mpanzu ndio mchezaji ambaye anayelipwa hela nyingi baada ya kocha wa Simba pale katika klabu ya Simba, anafuatia Elia Mpanzu milioni 50.
Shingapi? Elia Mpanzu
Hakuna mchezaji milioni 50 ndugu yangu.
mshahara milioni 50. Signing fee sasa inakuwa shilingi ngapi?
Hiyo siri yao.
Hawajaweka bayana.
Lakini mshahara wake milioni 50. Hakuna mchezaji wa Yanga, hakuna kocha wa Yanga anayechukua hela ya Elia Mpanzu.
Chebe Uchebe.
Kwani uamini?
Uchebe, kwa nini umetumia mfano wa Yanga?
Sasa kwani Gamondi anachukua bei gani? Si milioni 35? Kwani uongo?
Mpanzu anaweza kumlipa
Anaweza kumlipa na change na baki. Serious, mimi siongee uongo ndugu yangu.
milioni 50.
Gamondi anachukua milioni 35. Labda Gamondi sasa aongeze mkataba kwa sababu alipokuja Yanga, umeona Gamondi alikuwa analipwa milioni 25, akaongeza mwaka mmoja milioni 35. Elia Mpanzu anachukua milioni 50, kocha wetu anachukua milioni 70.
Kocha
Yani hela ya kocha wetu Fadlu David ni mara mbili ya Gamondi. Unaongea na Uchebe Online ndugu yangu hapa.
kweli.
Msemaji wa tawi la Karume Unstoppable ambao tunashare pamoja na semaji la Simba. Mimi siongei tu maneno kutoka vijiweni vijiweni.
Sio yenyewe.
Haya ni maneno ambayo naongea na napewa taarifa na semaji la kafu la Simba.
Zimechujwa.
Na hata hili swala la dili la Feitoto sikwambii tu kwa uongo mimi hapa.
Hiyo iko bayana.
Hii bayana kabisa. Umeona kama Feitoto dirisha dogo moja kwa moja anakuja Simba Sports Club, tushamaliza. Yaani tushamaliza kabisa swala la Feitoto. Ndio maana nikakwambia Elia Mpanzu anachukua milioni 50 mshahara. Umeelewa? Unajua AS Vita anataka kumuongezea mshahara pale AS Vita. Umeona? Lakini akaona bora aende kwanza akabahatishe bahati yake kule Genk. Lakini baada ya kuona mshahara unaolipwa, unajua kuna baadhi ya wachezaji wa Simba, mimi nikwambie kweli ndugu yangu. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wana mishahara mikubwa hata kuliko mechi timu zingine huko za pengine South Africa, Misri, umeona hata Morocco, umeelewa? Sio kama wachezaji wa Simba hawapati mshahara mkubwa. Wapo wachezaji wanachukua kama Lionel Messi Ateba yule. Wewe unajua mshahara wake bei gani? Mchezaji katoka Algeria, umeona, timu ambayo inalipa vizuri, lakini kaja hapa tumevunja naye mkataba. Yule Lionel Messi Ateba anachukua milioni 35. Yaani ni sawa na mshahara ambao anaolipwa Gamondi. Hiyo sibahatishi. Kwa hiyo ni Simba na wanalipa vizuri, na ndio maana unaona mchezaji yoyote anataka kuja kuchezea Simba. Ukimwangalia Musa Kamara milioni 25. Kwa hiyo ukiangalia ni wachezaji ambao Simba inatumia gharama kubwa kuwalipa, na ndio maana unaiona Simba inafanya vizuri na mashabiki wa Simba huwa wanapenda kizuri na wanaishabikia Simba yao. Kwa hiyo mimi yote kwa yote, mimi naamini swala la Elia Mpanzu ni Simba miaka mitatu, amesaini miaka mitatu na ili dili lilimalizika muda mrefu tu. Na ndio maana Elia Mpanzu baada ya kutoka Genk akapitiliza moja kwa moja kuja Tanzania. Saa hizi nadhani amerudi nyumbani kwenda kuweka mambo sawa, ataungana na Simba kwenye mazoezi. Naamini dirisha dogo, usajili wa ligi, usajili wa mdogo ukifunguliwa, jina lake litapelekwa TFF pamoja na Kafu. Tutakuwa naye katika mechi za makundi pamoja na mechi za ligi. Mimi naamini zile tano, raundi hii ya kwanza ushanifahamu, lakini raundi ya pili tunatarajia zitarudi zile tano. Na natamani sana mechi ya pili tutakaocheza nayo Yanga, ambayo atakuwa Feitoto, ambayo atakuwa Elia Mpanzu, zile jezi walizoweka mkono wazivae.
Zile jezi?
Walizoweka mkono, si kuna jezi wameweka sanamu la mkono. Mechi ya pili, sio mechi hii, mechi hiyo ambayo Feitoto ndani, Elia Mpanzu ndani, na Lionel Messi Ateba ameshaiva.
Mechi ya pili wavaa. Mpanzu ndani.
Mimi naomba wazivae zile jezi. Tuandike historia.
Tumalize na hili Uchebe. Baada ya dirisha dogo kupita, nipangie kikosi.
Baada ya dirisha dogo kupita, dirisha dogo golini ni yule yule Lionel Kamara, Pinpin huo.
Baada ya usajili wa Kamara?
Yani maana ya Pinpin unajua mchekeshaji.
Ndio maana Pinpin. Yaani kule alikuwa anamuita Pinpin kwa sababu mchekeshaji. Yaani yule anakupa burudani zaidi ya mbili pale uwanjani. Anakupa burudani ya goalkeeper, lakini anakupa burudani ya ndani. Yaani unajua kuna picha moja hiyo ukiangalia, yani unaweza kusema huyu mchezaji alikuwa anaenda, huyu goalkeeper anaenda kushambulia. Yaani mimi naamini kuna siku ule anaweza kocha huyu. Yaani mfano kama sisi tushampita Yanga hapa pointi kama 15. Yani bado mechi kama tatu hivi tumalize, tushatangaza hapo.
Mshatangaza.
Yule Pinpin namweka namba 8, Fernandez nakwambia wewe subiri.
Kanje.
Al Salim anaka golini. Yule anamtupa namba 8. Kwa hiyo golini namweka Kamara. Huku Shabalala Kapombe. Namba 4 Shemal Fondo, center wa Abdulrazaki Hamza. Namba 6 Yusuf Kagoma. Umeona? Pembeni pembe ya huku nampiga Elia Mpanzu. Umeona? Namba 7 nampiga Jean Charles Ahoua. Ahoua namtoa 10 nampeleka 7. Alafu 11 namweka Elia Mpanzu. Namba 8 Fernandez. Mavambo. Namba 8 hiyo. Namba 9 Lionel Messi Ateba, namba 10 Feitoto. Hatari ndugu yangu huyo. Huku winga Jean Charles Ahoua, winga Elia Mpanzu, namba 9 Lionel Messi Ateba, namba 10 kuna Feitoto, namba 8 Fernandez. Timu hiyo ndugu yangu. Bwana timu. Asante bwana. Tuombe dua bwana, twende Dodoma salama, asante.
Safari njema.
Asante.